Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qarraba adratihi man istafahu min ibadihi wa qaddama rahimatihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kana kathira ma yasalullah an yaghfira li umma. Ama ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi awalan bitaqullah ayuha nas. Ihwa rafiki zangu, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi katika kumcha Allah mwingi wa rehema, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kuna point moja ama mbili nataka tuzichukue hapa. Ukiona wewe unatoka nyumbani naenda kuswali, ukiona wewe unatoka sehemu naenda sehemu kwa ajili ya Allah mwingi wa rehema, usijivunie sana kusema kwamba wewe umepatia au wewe umekuwa mcha Mungu sana, isipokuwa ni kwa rehema zake Allah mwingi wa rehema. Allah mwenyewe akitaka atakupa rehema. Na yule ambaye unaona swali afanyeje, wala usimwazie mbona huyu aswali ni nini. Hapana, hiyo action yake ni kwamba muombee dua na yeye afike level ambayo wewe uko nayo. Hapo ndipo mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa leo kuna kitu nataka tuzungumze. Ramadhani hii na imani wengi tumefunga, na tumefunga katika mwezi mtukufu ambao ni wachache sana au ni miongoni mwa wengi ambao hawakuipata au wameipata. Lakini nataka niongee na vijana, hasa vijana lika yangu, saizi yangu. Ndio maana mimi napenda sana kazi zangu zifanye nikiwa kijana, lakini ionekane ni kijana mfano mwenye kuiga. Ndugu zangu wapendwa, kuna vijana ambao leo hii wanaoa, baada ya kuoa mambo yanakuwa mengine, kusudio la kuoa lile linakuwa jambo lingine, au kusudio la kuolewa linakuwa jambo lingine. Sasa unajikuta wewe unakaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, eti mke nilikuwa naye sijui kazengua kaondoka, hutaki kuoa, unakaa bachelor. Alafu ambavyo hutaki kuoa unaishi mjini ama kijijini ama popote pale unapotaka kuishi au unapoweza kuishi, lakini tafsiri na matokeo yake unaugua. Allah anakuletea mtihani wa maradhi. Ukishaugua unaenda hospitalini, unafika pale hospitalini unalazwa. Sasa unaanza kuwapa heka heka watu ambao haziwahusu, mara na ndugu yangu, mara na kakaangu, mara na mjomba wangu. Unapiga simu sasa hivi naumwa niko hospitalini nimelazwa. Sasa heka heka za asubuhi na jioni mke wako ndo angekuwa anazimaliza, unampa shemeji sui lawama, hawajaniangalia hospitalini, sio hajaleta sui chakula, sio hajaleta nini. Kwa nini wewe hutaki kuoa wakati Allah kashatuambia, hata Mtume anasema kuoa ni kuingia katika nusu ya dini. Atakayeoa ameingia katika mwenendo wangu. Wewe hutaki kuoa, unataka ukae bachelor tu. Sasa maana yake ni nini? Kuatia bugu za watu. Ndugu yangu Waislamu, vijana ambao hawataki kuoa, ama si kijana ama mtu mzima, hata mabinti, mtu anakuja anataka akuoe, anataka akuchumbie kwa njia ya halali kabisa. He, mimi bado nipo, yaliyonikuta kwa yule mwanaume, yanikuta kwa yule si nani nani. Sio wote, kila mmoja madhaifu yake. Mwanaume ana madhaifu yake, mwanamke ana madhaifu yake, kila mmoja. Lakini kuna yule ambaye anakuja, Allah huenda yeye na wewe ndo nyota zenu zimeendana, lakini unampiga kalenda, hutaki kuoa, hutaki kuolewa, unaleta kashikashi ndani ya jamii. Sasa wewe unajitaje Muislamu wakati wewe hutaki katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi kama hutaki kuoa, basi funga, unaweza ukafunga. Mbona wakati mwingine mademu tunawapata, unaenda mara oh, kuna kademu mara he, mpaka wengine tunafunga ndoa za mikataba. Mtu nakaa naye mwaka mzima, Ramadhani apoingia unasema hapana, nenda nyumbani kwako. Ramadhani ikiisha utarudi. Ramadhani ikiisha ndio unasikia kwamba leo tukutane mara mwisho kwa sababu Ramadhani inaingia, au Ramadhani imeisha leo tunasherehekea. Yaani wewe ujitathmini kabisa, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Na unaona ndio unashika udhu na unashika udhu msikitini, unatumia gharama za maji, watu wanaenda kulipa bili za maji kwa sababu ya mambo ambayo unayafanya ambayo hayaendani. Kama unaoa oa, kama unaolewa kubali uolewe. Bimaana yule anayekuja kuoa ana sifa za kukuoa, ana sifa za kuolewa. Alipata mke kaondoka, alipata mume kaondoka. Hii ni sehemu ya kusoma katika vitabu. Wangapi manabii walikuwa wanawake, lakini mpaka inafika hatua mpaka nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu anafika hatua ya kumwambia kwamba mwanamke ambaye waliomba pesa, ametoka vitani, wanaomba si ni nini, Mwenyezi Mungu akamwambia wapeni wanachokihitaji, lakini miongoni mwao si alaika alkinaya, si alaika albilkana wa fa inna lakana, si wenye kinaya, tutakupeni wanawake wengine wenye stara zao. Tunawajua, walisema mwangalie, kuna wake wengine walikuwa ni wabaya sana, wake akina Ruthi, tunawaona tunawasoma. Sasa si kama yeye alikuwa ni mke, ana mke mbaya kuoa tena, waliendelea kuoa.
Si kwamba alimng'ang'ania badilisha kitasa, huyo sio mke. Lakini alipokuwa akawa wa pili, mambo yakawa vizuri. Babaka anakuja sema, mwambie mume wako akaze kitasa. Hii ndo kanuni ya Muislamu. Muislamu au mwanadamu yeyote yule, unapokosa leo usihisi kwamba siku zote zitakuwa hivyo. Kuna wakati mwingine tutakaa tubadilike. Hivyo ndugu zangu vijana, hebu jaribu kujitathmini, usije ukasema kwamba nakaa bacho hutaki kuoa, hatimaye unaleta kadha na gharama kwa watu, karaa, unakuwa wa makruh, unakera. Jitathmini, alafu kisha jitathmini, jiingize kwenye matendo, fanana na miongoni mwa watu waliokuwepo, ili tuweze kuishi katika msingi ambayo tunahitajika tuishi. Sasa naamini kwamba kila mmoja mwenye kujitafakari ajitafakari, ameoa ama ameolewa ama amefanyaje, ana mke na mume. Kama huna, kwa nini hujaoa? Kwa nini hujaolewa? Wakati sababu za kuolewa na kuoa unazo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.